Nataka nirudie kauli yangu, hebu tufungue masikio yetu. Huu ugonjwa tusiseme kwamba ni wa wazungu tu, unaweza ukampata yoyote kutokana na mazingira halisi, kwa sababu ni ugonjwa ambao umethibitika haupendi sana joto, unapenda baridi zaidi kuliko joto. Hivi virusi vinakufa mara moja katika joto, haviwezi kuishi vizuri. Lakini hiyo tusiringie tukasema kwamba nchi yetu ya joto ndiyo maana athari sio kubwa sana. Kuna michezo ile ya zamani unaambiwa nyoka huyo yuko kilimani na apite. Sasa hayo atakuja chini ya miguu nyoka sasa. Kwa hivyo lazima tujihadhari, tusiseme ile na apite tu. Tujihadhari, na unapoelekezwa jambo na serikali ikaweka mkono wake, ujue lina umuhimu wake. Na unapoelekezwa jambo serikali ikikubali kupoteza mapato, basi ujue lina umuhimu wake. Kwa sababu haya mapato ndio yanayotuendesha tuweze kujenga barabara, tuweze kuweka dawa hospitali, tuweze kufanya mambo mengi. Lakini serikali imekubali kusamehe. Sasa fikiria wewe na mimi ambaye tunafanya biashara ndogo. Manake malalamiko mengi yanakuja kwa watu wa biashara. Wafanya biashara wanalalamika sana katika hayo. Lakini wafikirie athari ndogo, lakini inaweza ikawa kubwa tukaieneza. Mfano, ndugu zetu hao wanauza madawa, kama unahusika sehemu moja ama nyingine, ukweli si jambo la kufanya, kwa sababu hujui atakayeathirika nani. Sasa ukiruhusu haya mambo ya madawa tuseme, ujue mpaka mwanao anaweza kuja kuingia. Na akiingia mwanao, athari yake itakupata wewe ndani ya nyumba yako. Sasa ni sawa sawa na haya. Si mambo ya kuyafanyia mchezo kabisa. Wala tusijivune kwa sababu nchi yetu ya joto, virusi hivi ya vipendi joto vinapenda baridi. Ukweli haya maradhi ni ya watu wote. Kubwa zaidi ni kinga. Tuchukue jitihada iliyofanywa na serikali ambayo ni kubwa kabisa, tuifikirie. Kama si ya Waswahili, kwa nini tunawekeana masharti? Tungezuia ndege zao tu zisije, kwamba anayetoka nje asije, lakini na sisi ndani humu mwingiliano mkubwa. Wapo wananchi wanatoka Italy, wapo watu wenyewe. China wapo watu wenyewe, Italy wapo watu wenyewe, ni Wazanzibari. Sasa hao wote utaratibu uliowekwa, anayekuja kutoka nje lazima tumweke kwenye karantini ya siku 14, hata kama ni Mzanzibari, kama ni Mtanzania. Sasa kwa nini tunaweka karantini? Kwa sababu hatujui alichokuja nacho. Kama ni maradhi akija nayo ndani ya nyumba ya mtu fulani, ina maana nyumba hiyo yote itaanza kuathirika, na wao walioathirika ndani ya nyumba watatoa maradhi nje ya hapo. Sasa tusichukulie kwamba ni maradhi ya wazungu, yameanzia huko, lakini anaweza kuja kwetu, na yanakuja kwetu kwa sababu tuna mwingiliano. Nenda rudi zimekuwa nyingi. Sasa hivi Watanzania, Wazanzibari, kila nchi ukienda wapo. Kila unapokwenda utawakuta, aidha amekwenda kwa masomo au amekwenda kwa biashara. Sasa mzunguko huu inaweza kaifanya nchi yetu nayo ikapata maradhi. Sasa mimi naomba waridhike na hii hali tunakwenda nayo, na hatua inayochukuliwa mimi nasema ni sahihi kabisa.